Sijui ulikuwa na lengo la kutania ama ulikuwa serious, lakini ulisema namfunga Azam na kuwa na 21 japo haijawa hivyo. Lakini kwa Singida Black Stars ikawa hivyo. Sijajua huku kuna kufuatia mambo yatakuwa vipi, lakini pia umeweka mpangaji wako wa kijani utampiga itafika 27, Mbeya 30, unaenda kwa wazee wa basi refu kule 33, na sisi tutajua wenyewe sasa kwamba kimataifa utakwenda zimebakia
Sasa zimetoka tatu, zinabakia target nifikie kwenye 30. Kwa lazima mpangaji wa kijani afe, si ndio?
Mpangaji wa kijani ni nani? Chukuchuku.
Young Africa.
Mbona maelezo ya kawaida tu.
Pale kuna wapangaji wawili tu, mwekundu na wa kijani.
Wekundu na wa kijani. Wa kijani Ijumaa.
Kwa hiyo mpangaji wa kijani ni Yanga.
Ijumaa nina kazi naye.
Ijumaa hii
Yes, inshallah. Baada hapo nasafiri kwenda kwa wale wazee wanajiita makarakasha, si makalasha sijui.
Ken Gold jana wamemchakaza Fountain Gate.
Ken Gold. Hata usio na shaka.
Sawa, mimi nitasubiri mchele.
Yaani hata usio na shaka kabisa. Hizo ni aina ya timu ambazo mimi naenda kuzifunga.
Okay.
Mimi nishaenda pale nishafunga Tanzania Prison wagumu kweli kweli. Mwaka huu tu wamekula chuma 2-1 hapa. Baada hapo naenda Kagera, wazee wa basi refu. Pia hizi 9 hizi kwenye hizi 12 ambazo ziko hapa mna 8 9 nazipata.
Kwa kile ambacho
Nikipata kwanza, ngoja nimalizie Alex, nikipata hizo 8 manake nina 22 sasa hivi. Plus hizo 8 ninakuwa na 30.
Kwa Khalid sasa hivi unatumia calculator.
Yaani sasa mimi ni mahesabu tu.
Na lengo la kufanya hiyo hesabu kwa uelewa wangu huu naweza nikasema target yako ni kwenye kuingia top 4.
Yaani moja ya kitu ambacho nakifurahia zaidi ni kumuona Masanza amestaki pale.
Kwa wewe bato yako ni Masanza.
Haendi. Yaani moja ya kitu ambacho kinaniuma ni Masanza. Timu yoyote ambayo anaifanyia kazi Masanza kumaliza kwenye msimamo juu yetu huwa naumia sana. Last season alifeli kabisa. Msimu huu bahati nzuri aliwahi kuchanga karata mapema pale. Kipindi sisi tunajitafuta yeye akapata pata.
Mechi za kwanza.
Lakini
Mpaka mmefika hatua ya kupiga calculator. Means kwa mipango ambayo mlikuwa nayo msimu huu mlianza kufeli mapema. Sasa hivi mnapambana kujirudisha kwenye njia au tuitafsirije?
Of course we are out of target kwa sababu target yetu ilikuwa ni kushinda almost michezo 15. Yaani kwenye michezo 30 sisi nusu ya michezo yote tumefanyaje?
Na wewe
Imeshinda.
Tumeshinda.
point 45.
Point 45. Point 45 ukirejea last season Coastal Union alikwenda Confederation akiwa na alama 42 tu. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga mahesabu kwamba ukipata hizo 45 possibility ya wewe kwenda Confederation itakuwa ni kubwa.
Sure.
Kwa bahati mbaya sasa kwetu kibezi tunapiga mahesabu, kuna watu walikuwa na mahesabu zaidi. Ukifuatilia Singida wao mahesabu yao yako juu zaidi. Kwa sababu mpaka sasa hivi wana alama 34. Wanahitaji michezo mitano tu kushinda kufikisha hizo alama 45. Kwa hiyo walikuwa na mahesabu ya juu zaidi. Kwa sisi sasa hivi tunatoka kutarget hiyo michezo 15. Tutaongeza idadi kwa michezo 17. Utakuwa na alama almost 50 na ngapi? 51. 51 ligi ya Bongo. Kama hujaenda Confederation ujue kuna mganga kahusika.
Sasa.
TV3. TV3. Game on.